Karibu.
Jina langu naitwa Emmanuel Amos Luhamba, ni kaimu afisa maendeleo ya ardhi Halmashauri ya Mji wa Njombe. Nachukua fursa hii kwanza kuendelea kuwapongeza wananchi wote wa Halmashauri ya Mji wa Njombe pamoja na viunga vyake vyote kwa kuingia mwaka 2026. Tumeahidi kwamba 2026 ni mwaka wa kazi kama ilivyokuwa 2025. Sasa nichukue fursa hii kuwatangazia wananchi wote kwamba kitengo cha ardhi kwa niaba ya mkurugenzi tunaendelea kutekeleza kazi zote zinazohusu masuala ya ardhi ikiwemo mipango miji, upimaji pamoja na utawala wa ardhi ikiwemo utoaji wa hati miliki pamoja na utatuzi wa changamoto mbalimbali. Tunaomba wananchi waweze kufika katika ofisi ya Halmashauri ya Mji wa Njombe iliyopo Lunyanywi kwa ajili ya kupata hati miliki. Maeneo mengi yamepangwa na yamepimwa, lakini wananchi wengi hawafiki kwa ajili ya kupata hati miliki. Na niwaondoe tu wasiwasi kwamba upatikanaji wa hati hauna mlolongo mrefu kama ambavyo imezoeleka au kama ambavyo tumeendelea kuwa tunasikia huko mtaani. Hati zinapatikana kwa haraka kama vigezo vimeshazingatiwa. Vigezo vya kupata hati, kwanza eneo liwe limepimwa, liwe limepangwa. Likiwa limeshapangwa kimipango miji na likapimwa, ndipo unaweza kupata hati miliki. Kwa hiyo kama eneo lako limeshapangwa na limepimwa, naomba ufike katika ofisi ya Halmashauri ya Mji wa Njombe kwa ajili ya kupata hati miliki. Gharama ni kidogo sana kwa sababu serikali imefanya mapitio ya sheria mwaka wa fedha 22/23 na kupunguza gharama nyingi sana. Mfano, malipo ya mbele ambayo yalikuwa asilimia 2.5 yameshuka na kuwa asilimia 02.5, lakini maandalizi ya hati yalikuwa 50,000 yameshuka na kuwa 25,000. Lakini kulikuwa na malipo ambayo yalikuwa yanaitwa stamp duty pia yamepunguzwa. Ilikuwa kuna malipo ya maandalizi ambayo yalikuwa ni shilingi 50,000 nayo yamepunguzwa. Na kulikuwa na pesa ya deed plan ambayo ilikuwa 20,000 imepunguzwa mpaka shilingi 5,000. Kwa hiyo tusiwe na hofu kwamba kuna mlolongo mkubwa wa kupata hati miliki au hati zinachukua muda mrefu. Kwa hiyo tuweze kufika ofisi. Vigezo vingine ni kuwa na passport size 6 pamoja na kitambulisho chako cha NIDA au kitambulisho cha mpiga kura au passport ya kusafiria. Lakini pia hakikisha unapita katika ofisi za mitaa na vijiji kwa ajili ya kupata utambulisho wa barua ili kujihakikishia kwamba ni kweli wewe unatokea katika eneo hilo. Na unapofika hapa utapokelewa kwa haraka na wataalamu wataenda kutembelea saiti yako au kiwanja chako kujiridhisha kama kweli kimepangwa, kimepimwa na je ni mali yako. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi. Karibuni sana, ofisi ziko wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni au alasiri. Lakini pia tuwakumbushe kulipa kodi ya pango la ardhi. Tunapomiliki ardhi kuna kodi ambayo tunatakiwa kulipa kwa kila mwaka. Kwa tufike ofisi ya halmashauri lakini au ofisi ya ardhi mkoa ambayo iko mkabala na kituo cha polisi hapa Njombe mjini. Lakini pia unaweza ukapiga simu kupitia namba 0766 89 0299, 0766 89 0299 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Asanteni sana, karibuni tuweze kupanga ardhi yetu, tuweze kuipima, tuweze kuimiliki, tuepukane na mgogoro, lakini pia ardhi yetu tuweze kuitumia kama mtaji. Asanteni sana.